Yo, mtanange bado ni mrefu, mtanange bado ni mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na siku za hivi karibuni kumekuwa na mjadala mrefu sana na mzito ambao unawahusanisha watu wa pande mbili, na wazungumzia watengeneza maudhui au wanaitwa content creators, lakini pia na vijana wanajiita maafisa ubashiri au ndugu zangu wa kubeti. So mjadala umekuwa ni mrefu zaidi kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuhusiana na wakamaria pamoja na hawa watengeneza maudhui wa mitandaoni kwamba bana hizi karia mbili, yani wakamaria au content creators, hizi sehemu mbili, nani anayetengeneza mpunga mrefu? Yani kati ya wakamaria wanatengeneza mpunga mrefu kuliko wale content creators, au content creators wanatengeneza mpunga mrefu kuliko hawa ndugu zetu wa kubeti. So ni moja kati ya mjadala mzito ambao sasa hivi unaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na kila mmoja amekuja na comment yake, kila mmoja anaelezea the way ambavyo yeye anafikiria. Na hii ni mara baada tu ya moja kati ya content creator anaitwa Mr. UK kutoa mapendekezo yake na kushauri vijana waache kubeti. Naelewa vizuri. Sasa baada ya Mr. UK kutoa ushauri wake kwamba watu waache kubeti au vijana waache kubeti, of course pia Kiredio amekuja kuongelea msumari na anasema kuwa content creators ndio wanatengeneza pesa ndefu zaidi ya wakamaria. Hii pia ikihusanisha faida ambayo content creators wanaingiza, lakini pia hasara ambao wao wanapata. Lakini kwa upande wa wakamaria pia pesa wanayoingiza na ile pesa wanayotoa. Na Kiredio pia yeye anasema kwamba bana, wale wakamaria wanaingiza pesa ndefu na bado wanapoteza pesa ndefu. Lakini kwa upande wa wao kama content creators au watengeneza maudhui wa mitandaoni wanaingiza mpunga mrefu pasina kutoa wao kama hela labda ya kutosha ambayo inapotea. So na vitu kama hivi hapo. Kila mmoja anakuja na comment yake sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na kila mmoja anakuja na mawazo yake kuhusiana na wakamaria pamoja na content creators kuingiza mpunga mrefu. Na hisi ndugu yangu ambao unatazama taarifa hii au video hii, utakuwa na mawazo yoyote, share na mimi ka comment yako hapo chini kwenye comment section, niambie, je, wewe unadhani kati ya hawa watengeneza maudhui na wakamaria wapi wanaingiza mpunga zaidi? Share na mimi hapo chini. Mimi naitwa Moni himself and this is Mnazi TV kutoka Arusha. Endelea kusubscribe, endelea kubaki na Mnazi TV kwa ajili ya kupata taarifa zote zitakazotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nkasi kama utaendelea kutamani kutufuatilia pia, endelea kutufollow kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunatumia Mnazi_TV pale Instagram, Mnazi TV pale TikTok the same. Unaweza kunifollow pia kupitia kurasa za mitandao ya kijamii. Natumia Moni himself underscore TZ Instagram, Moni himself underscore TZ pale TikTok, au Jamaa la Geita kwa herufi kubwa kubwa.